تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathira wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu mpendwa mtazamaji, nachukua fursa hii ya kuwakaribisha tena katika kipindi chetu cha Al-Iman wal Ilm. Hiki kitakuwa ni kipindi cha nne, lakini maal asaf shadid tangu tulipotoa kipindi cha tatu hadi leo kipindi cha nne ni muda mrefu hatujawahi au hatukuwa ni wenye kurekodi. Ndugu mpendwa mtazamaji, kwa hakika tuko na shughuli mbalimbali, sababu ya kuona kwamba tumechelewa kutoa kipindi. Tukimwangalia Sheikh wetu Muhammad Obo, zile harakati ambazo kwamba yuko nazo za kulisha mayatima na vile vile kuwatembelea wale ambao kwamba hawajiwezi, kama tunavyoshuhudia katika video zake anazozitoa.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.
Na vile vile mimi binafsi kidogo nilikuwa nimeshikika na baadhi ya mambo ya kifamili na mambo mengine, ndio mkaona ni muda mrefu hatukuwa ni wenye kutoa kipindi kama hiki, lakini walillahi alhamd, leo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametujalia kuwa ni wenye kutoa kipindi kama hiki cha nne katika kipindi chetu cha AL'IMAAN WAL ILMU. Ndugu mpendwa mtazamaji, je, ungependwa uepushwe na adhabu ya kabri? Ndugu unayenitazama, ni suali na kuuliza, je, ungependa uepushwe na adhabu ya kabri? Bila shaka najua wengi wetu jawabu lao ni naam, ndiyo. Hakuna ambaye kwamba angependa zile adhabu za kaburi, pamoja na kwamba tushaelezwa zile adhabu ambazo kwamba zinazopatikana katika kaburi kama lile. Kwa hivyo wengi wetu tunachoomba ni kwamba tuepushwe na adhabu ya kabri na adhabu ya moto. Ndio utaona wengi wetu wakiswali wanakuwa ni wenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wamwepushe kutokamana na adhabu ya kaburi. Ndugu yangu unayenitazama, leo hii nimewaleteeni zawadi ambayo kwamba zawadi kama hii mutakapokuwa ni wenye kuifanya au mutakapokuwa ni mwenye kuitimiza zawadi kama hii, basi ndugu yangu unayenitazama, itakuwa ni miongoni mwa sababu ya kuepushwa na adhabu ya kabri na adhabu ya moto. Hii zawadi ambayo kwamba nitakayoizungumza siku kama hii ya leo au katika kipindi chetu hichi cha nne, tutakapojitahidi kuitekeleza zawadi kama hii ambayo kwamba nitakayokuwa ni wenye kuwapatia, bali bila shaka ndugu yangu unanitizama, itakuwa ni sababu ya kuepushwa na adhabu ya kabri na adhabu ya moto. Ni sababu nyingi zimbo ambazo kwamba tukizifanya tutakuwa ni wenye kuepushwa na adhabu ya kabri, lakini leo hii nimependa niwaletee hii zawadi moja peke yake, na wala sio zawadi kubwa sana ama ikawa ni zawadi ngumu sana. Nayo ni zawadi gani? Atusimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu asema, tukaeni wakini tusikie ni zawadi gani ambayo kwamba nimewaleteeni leo, ili tutakapoifanyia kazi zawadi kama hii itakuwa ni sababu ya kuepushwa na adhabu ya kabri. Asimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma asema, man qaraa, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma asema, yule ambaye kwamba man qaraa, yule ambaye kwamba atakayesoma tabaraka alladhi biyadihi almulk, yule atakayesoma sura kama hii ambayo kwamba inaanzwa na tabaraka alladhi biyadihi almulk. Nina imani kwa wale ambao kwamba ni mahufadh tayari washajua jina ya sura kama hii, nayo ni suratu Al-Mulk. Hapa Ibn Mas'ud radhiallahu anhuma ajaribu kutueleza ya kwamba yule ambaye kwamba atakayeisoma Suratul Mulk ambayo kwamba ndio inayoanza na tabaraka alladhi biyadihi almulk, aendelea kusema Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, kila laila, kila usiku kabla hujalala, ukawa ni mwenye kuisoma sura kama hii, Ya tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukawa ni mwenye kuisoma kila usiku, basi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma asema manaahu Allahu biha min adhabi alqabr. Allahu akbar! Sura ambayo kwamba wengi wetu tunaisoma tu, lakini hatujui fadhila yake. Wengi wetu tunaisoma kwa kupitia tu kama tunavyosoma sura nyingine lakini Ibn Mas'ud radhiallahu anhu atuambia ya kwamba yule atakayesoma tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir kila usiku kabla kulala, akawa ni mwenye kuisoma sura kama hii, basi asema Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, manaahu Allahu biha min adhabi alqabri. Allahu akbar! Neema iliyoje ndugu yangu unayenitizama, utakapokuwa ni mwenye kuisoma sura kama hii kila usiku, basi asema Ibn Mas'ud kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka mbali, atakuepusha kutokamana na hiyo uko kusoma Suratul Mulk, atakuepusha na adhabu ya kaburini. Kwa nini tusiwe ni wenye kuitekeleza zawadi kama hii ili tukawa ni wenye kuepushwa na adhabu ya kabri? Yule atakayesoma Suratul Mulk kila usiku, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumweka mbali na adhabu ya kabri. Ndio akasema tena Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, wa kunna fi ahdi rasul sallallahu alayhi wasallam, na tulikuwa katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kufahamu ya kwamba yule mwenye kuisoma Suratul Mulk anakuwa ni mwenye kuwekwa mbali na adhabu ya kabri na adhabu ya moto, anakuwa ni mwenye kuwekwa mbali na adhabu ya kabri. Basi Ibn Mas'ud radhiallahu anhu asema, tulikuwa katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nusamiha almania, walikuwa hii Suratul Mulk wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakiita Suratu Almania, baada ya kwamba walifahamu fadhila yake ni kwamba unakuwa ni mwenye kuwekwa mbali na adhabu ya kabri. Basi Ibn Mas'ud radhiallahu anhuma atuambia ya kwamba na walikuwa katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakiita hii Suratul Mulk, wakiita kwa jina Suratu Almania. Ndugu mpendwa mtazamaji, hadithi kama hii imepokewa na rawahu An-Nasai mjallad wa 6 safha 179, na vile vile hasanahu wa hasanahu Sheikhuna Al-Albani fi sahihi At-Targhib wa At-Tarhib safha 1475. Ndugu mpendwa unayenitizama, maneno kama haya ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yametuonesha wazi ya kwamba yule ambaye kwamba atakayekuwa ni mwenye kuisoma Suratul Mulk, ambao kwamba ni suratu Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, kila usiku kabla kulala, basi asema Ibn Mas'ud, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumweka mbali na adhabu ya kabri, bimaana hatakuwa ni mwenye kupata adhabu ya kaburini. Fursa hii ndugu unayenitizama ni fursatun adhim, fursa kubwa. Tujitahidi sana tuisome hii Suratul Mulk kabla kulala, lakini tufahamuni ya kwamba sio kila atakayeisoma hii Suratul Mulk atawekwa mbali na adhabu ya kabri. La, kuna masharti yake. Si kila atakayesoma Suratul Mulk atakuwa ni mwenye kuepushwa na adhabu ya kabri. Ni lazima kuwa ni mwenye kutekeleza masharti Ndio awe miongoni mwa wale ambao kwamba watakaowekwa mbali na adhabu ya kabri. Watuambia alulamau allajnatu daima katika safha 400, katika safha ya 4, afwan, katika mjalad wa 4 safha 334 mpaka 335 wasema, na kwa ajili ya hii, bimaana kwa ajili ya huku mtu kusoma Suratul Mulk akawa ni mwenye kuepushwa na adhabu ya kabri, kwa ajili ya hii ni kwa yule ambaye kwamba atakayekuwa ni mwenye kuiamini hii sura. Tufahamuni au munisikilize kwa makini. Kwa yule ambaye kwamba atakayeisoma Suratul Mulk ili aepushwe na adhabu ya kabri, Allajnatu Daima watuambia ya kwamba mwanzo ni mpaka hii sura anayoisoma awe ni mwenye kuiamini, wahafadha ala qiraatiha, na akawa ni mwenye kuhifadhi vile somo vyake, au bimaana akawa ni mwenye kuhifadhi hii sura ibtighaa wajhi llahi, kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana sura kama hii akawa ni mwenye kuiamini, na vile vile akawa ni mwenye kuhifadhi sura kama hii kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, mu'tabiran bima fiha min al-ibra wal mawaidha, na vile vile akawa ni mwenye kuzingatia yale mazingatio yanayopatikana katika sura kama ile, na vile vile akawa ni mwenye kuzingatia mawaidha ambayo kwamba yanayopatikana katika sura kama ile. Bimaana katika kule kusoma kwako ukawa ni mwenye kuisoma hali ya kuwa uko na tadabbur, unazingatia yale ambayo kwamba unaisoma. Si kuwa ni mwenye kuisoma tu kama kasuku, kama wanavyosema wenyewe, unasoma tu alhasil ni kwamba uimalize. La, uisome Suratul Mulk, na vile vile si kwamba Suratul Mulk peke yake, la, ni Qur'ani nzima mtu atakiwa aisome hali ya kuwa yuko hadhir, na vile vile yuwajua yusoma nini, na anakuwa ni mwenye kuyazingatia yale ambayo kwamba anakuwa ni mwenye kuyasoma. Kwa hivyo hii Suratul Mulk, Lajnatu Daima wasema ya kwamba utakapokuwa ni mwenye kuisoma ukawa ni mwenye kuzingatia zile ibra ambazo kwamba zinazopatikana katika sura kama hii, na ukawa ni mwenye kuzingatia mawaidha ambayo kwamba yanayopatikana katika sura kama hii. Wakaendelea kusema amilan bima fiha min ahkam, na vile vile akawa ni mwenye kuifanyia kazi zile ahkam ambazo kwamba zinazopatikana katika sura kama hii. Bimaana ukasoma aya ukawa ni mwenye kuifanyia kazi aya kama hile, basi hapa ndipo antashfaa lahu, ile sura itakuwa ni yenye kukushufaia wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utapata shifaa ya pale, au utapata shifaa ya kuepushwa na adhabu ya kabri. Ndugu yangu unayenitizama, natumai mpaka hapa tushafahamu ya kwamba sio kila atakaisoma Suratul Mulk atakuwa ni mwenye kuwekwa mbali na adhabu ya kabri. La, ni uisome Suratul Mulk hali ya kuwa unaiamini ile sura na ukawa unayahifadhi yale maneno yake, ukawa unayazingatia zile ibra ambazo kwamba zinazopatikana katika sura kama hii, na ukawa ni mwenye kuzingatia yale mawaidha ambayo kwamba yanayopatikana katika sura kama hii, na vile vile ukawa unayafanyia kazi zile ahkam ambazo kwamba zinazopatikana katika sura kama hii. Ukifika katika hali kama hii, ndugu yangu unanitizama, insha Allah biidhnillah utakuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba watakaoepushwa na adhabu ya kabri. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba watakaoepushwa na adhabu ya kabri. Tumalizia na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutuwekea wazi au kutuonesha ya kwamba Sura kama hii ni sura ambayo kwamba inakuwa ni yenye kumwepusha Muislam au mu'min na adhabu ya kabri, na vile vile inakuwa ni sababu ya yeye kusamehewa pindi anapokuwa ni mwenye kuisoma sura kama hii. Hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiallahu anhu, sahabiyul jalil, asema ya kwamba ani nabii sallallahu alayhi wasallam, asimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inna suratu min alquran 30 aya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, hakika kuna sura katika Quran ina aya 30. Asema Bwana Mtume, hakika ya sura ambayo kwamba inayopatikana katika Quran nayo ina aya 30. Shafa'at lirajulin, hiyo sura inakuwa ni yenye kumshufaia mtu ambaye kwamba atakayekuwa ni mwenye kuisoma sura kama hii, hata ghufira lahu, mpaka atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amaanisha ya kwamba katika Quran kuna sura ambayo kwamba sura yenyewe ina aya 30 na sura yenyewe inakuwa ni yenye kumshufaia mtu pindi anapokuwa ni mwenye kuisoma mpaka atakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba watakaosamehewa madhambi yao. Wahia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitaja sura kama hiyo akasema, wahia suratun, nayo ni sura tabaraka alladhi biyadihi almulk, ni sura ambayo kwamba inayoanza na tabaraka alladhi biyadihi almulk, ambayo kwamba ni suratul Mulk. Asema at-Tirmidhi, hadha hadithun hasan wa sahahahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa mjilid 22 safha 277. Na vile vile Sheikhuna al-Albani akaisahihisha hadithi kama hii katika Sahihi Ibn Majah safha 3053. Kwa hivyo ndugu yangu unayenitizama, hii ni zawadi nimependelea kuwaletea siku kama hii ya leo, zawadi ambayo kwamba haina taklifu, haina uzito wowote. Ni wewe itakapoingia usiku, tukua msahafu wako, fungua Suratul Mulk, soma sura kama ile kwa mazingatio, kuwa na ibra kwa yale ambayo kwamba yako katika sura kama hile, na kila aya unayokuwa ni mwenye kuisoma uwe ni mwenye kuifanyia kazi. Kitu gani chengine ndugu yangu Muislamu tunachokitaka zaidi ya hiki? Dini yetu nyepesi, soma tu Suratul Mulk na uwe ni mwenye kuizingatia, itakuwa ni sababu ya wewe na mimi kuepushwa na adhabu ya kabri. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba watakaoepushwa na adhabu ya kabri na adhabu ya moto. Na vile vile tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee haya maradhi ambayo kwamba yaliyotuingilia, maradhi ya COVID-19, corona. Ni maradhi ambayo kwamba yameenea sana, si Mombasa peke yake, si Kenya peke yake, bali ni ulimwengu mzima. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi kama haya, na wale ambao kwamba waliokwenda mbele ya haki, tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaghufirie madhambi yao, awaweke mahali pema peponi. Na sisi tuliobakia tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima inda al-maut. Mpaka hapa tukutane katika kipindi chetu cha tano, Allah akitupa uhai na uzima. Lakini ndugu yangu unayenitizama, zawadi kama hii usifaidike wewe peke yako. Zawadi kama hii mpelekee na ndugu yako, naye aipokee zawadi kama hii. Addalu ala alkhair kafailihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema. Mpaka hapa tuna cha ziada, ila ni kusema subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khair.